Marekani, Ujerumani na Hungary zinapinga majaribio ya Poland na mataifa ya Baltic la kuipatia Kiev mpango wa kuwa mwanachama wa NATO katika mkutano wa kilele wa NATO wa mwezi Julai, ikionyesha mgawanyiko katika nchi za magharibi kuhusu hali ya baada ya vita ya Kiev. Hili limeripotiwa na gazeti la Financial Times ikitoa mfano na washirika wanne katika mazungumzo hayo. Mazungumzo hayo yanawadia huku kukiwa na onyo kutoka kwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwamba atahudhuria tu mkutano wa kilele wa Vilnius ikiwa ataona hatua za kweli kuelekea wanachama wa NATO wa Ukraine, kama vile kutoa dhamana ya usalama baada ya vita au kufanya kazi kwa karibu zaidi na muungano huo. Mwezi Machi, katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg aliwasilisha kwa nchi wanachama waraka wenye mapendekezo ya vitendo na kisiasa kwa Kiev, kama vile tamko jipya juu ya uhusiano wa Ukraine na NATO ambalo lingewekwa kwa kuzingatia ujumbe wa mwaka 2008 kwamba Ukraine itakuwa mwanachama wa muungano wakati fulani. Wanadiplomasia waliohusika katika mazungumzo hayo wiki hii walisema kwamba mawaziri wa mambo ya nje walikuwa wakijadili kikamilifu mjini Brussels kuhusu nini hasa kinapaswa kutolewa kwa Ukraine. Nchi zote wanachama wa muungano huo zinakubali kuwa wanachama wa Ukraine katika NATO hauwezi kujadiliwa kwa uzito wakati nchi iko vitani. Lakini watu wawili waliohudhuria mikutano ya wiki hii walisema kwamba kuna ongezeko la uungwaji mkono wa kuipa Ukraine njia ya kisiasa kuwa mwanachama katika mkutano wa kilele wa Vilnius ambao utaimarisha uhusiano kati ya NATO na Kiev. Hata hivyo, kwa mujibu wa vyanzo hivi, Marekani pamoja na Ujerumani na Hungary wanapinga pendekezo hili. Washington ina wasiwasi kwamba kuzidisha uhusiano na Kiev na muungano huo wakati wa vita kunaweza kuchangia katika simulizi ya Putin ya vita vya Urusi na NATO na kuzidisha mzozo huo, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa kutumwa kwa silaha za nyuklia. Badala yake, Marekani inawataka washirika kuangazia msaada wa muda mfupi wa kijeshi, kifedha na kibinadamu kwa Ukraine ili kuisaidia kuzuia uchokozi wa Urusi. Maafisa wa Marekani wanasema kipaumbele cha juu katika mkutano wa Vilnius kinapaswa kuwa msaada wa vitendo kwa Ukraine kama vile silaha na majadiliano kuhusu uwezekano wa mahusiano ya kisiasa baada ya vita yanapunguza tu lengo hilo. Tuna wiki kadhaa za mazungumzo makali mbele yetu ili kumaliza tofauti hizi na kufikia matokeo ya kisiasa, afisa mmoja wa nchi za kimagharibi alisema. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, nawe unayo nafasi ya kutoa ujumbe wako kwa kucomment, lakini bila kusahau kulike pamoja na kusubscribe. Lakini kikubwa ni Marekani inazizuia nchi za Baltic kuiunganisha Ukraine katika NATO, na hofu yao ni kwamba pengine Vladimir Putin, rais wa Urusi, anaweza akavurumisha makombora yake ya nyuklia, akimaanisha kwamba sasa ni wazi amechokozwa na NATO. Lakini zaidi wengi wanatazama wakati huu nini ambacho kinaweza kikatolewa kama msaada kutoka kwa NATO juu ya Ukraine. Zaidi wanataka silaha zipelekwe, lakini pia fedha zipelekwe kwa Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, endelea kuwa nasi wakati wote, nikutakie Ramadhan Karim.